Naam, hii ni Mtebe TV. Leo ni tarehe 16 ya mwezi April. Karibu ni kusogezea habari mbalimbali zilizoandikwa kwenye magazeti. Kwa upande wa michezo, mambo ni mengi kweli kweli, na tunajua michezo ni burudani. Na kwa upande wa gazeti la Mwanaspoti, wao waandika pointi 3 tata, Yanga yasema fainali ya ubingwa, makocha watabiri surprise kwa Mkapa. Mechi hiyo itachezwa siku ya Jumamosi pale uwanja wa Benjamin William Mkapa saa 11 za jioni, ikiwa kutanisha tena Simba na Yanga. Ikiwa mara ya mwisho Yanga waliweza kuondoka na ushindi wa goli 5-1. Ni kichapo kizito sana ambacho Simba walikutana nacho. Tunasubiri hivyo. Ligi Kuu Bara leo ni Jumanne, Mtibwa Sugar watakutana na KMC saa 10 jioni pale uwanja wa Namungo. Na kwa upande wa gazeti la Habari Leo, wao waandika Gamondi awapongeza wachezaji kwa ushindi, Yanga kuivaa Simba kwa tahadhari. Msigwa, serikali TFF kuendeleza soka la vijana, Mbagala Queens mabingwa wanawake. Na gazeti la Nipashe wao waandika Mo afanya kikao kizito mechi ya Yanga, wachezaji Simba nao wawekwa kiti moto. Yanga yaonya mashabiki dabi Simba Jumamosi. Heka heka ni nyingi sana kuelekea siku hiyo ya Jumamosi, kila mtu anajipanga kivyake, huku vikosi vikiendelea na mazoezi kwa ajili ya kuvaa mchezo huo. Na kwa upande wa gazeti la Tanzania Leo kwenye michezo, wao waandika no pressure, Gamondi afunguka kuivaa Simba Sports Club, amtabilie makubwa Agwede, mchezaji huyu ambaye mara ya mwisho kwenye mchezo wa Singida aliweza kuifungia goli 2 timu yake hii ya Young African. SIMBA hatufungwi mara mbili na Yanga. Barcelona PSG kumaliza ubishi leo UEFA. Huku Kakolanya akalia kuti Singida FG akipata tuhuma hizo. Leverkusen yasubiri taji miaka 100. Endelea kufuatilia Mtebe TV ili kujua habari mbalimbali. Uwe na siku njema.